Lakini pia upangaji wa matokeo unaweza kuanzia kwa viongozi wa timu, kwamba viongozi wa timu wakapewa pesa, halafu timu fulani wao wamlazimishe mwalimu kupanga aina fulani ya kikosi kiende kikacheze. Yaani ukiacha tu kocha mwenyewe, lakini inaweza ikaanzia kwa viongozi kuja kwenda kwa nani? Kwenda kwa kocha wao kumlazimisha aina fulani ya wachezaji wacheze, au wachezaji fulani wacheze chini ya kiwango. Basi ni vitu ambavyo vinatokea. Sasa tunarudi kwenye swala lako la msingi. Maanake tunapozungumza upangaji wa matokeo, viashiria vya upangaji wa matokeo, tunazungumza matukio madogo madogo ambayo yanaweza kuinufaisha timu fulani, lakini ni matukio ambayo yalikuwa yana uwezo wa kuepukika, lakini mtu ameshindwa kuyaepuka na akayafanya kwa makusudi ili amnufaishe mtu fulani au inufaishe timu fulani. Tumeona vizuri hapo Yasin?
Nakuelewa vizuri.
Sasa kuja kwenye ligi yetu. Kwenye ligi yetu vipo vimatukio vidogo vidogo ambavyo vinaashiria upangaji wa matokeo, lakini bado mamlaka husika hazijajikita kufanya uchunguzi wa kina wa namna gani ambavyo wanaweza wakapata real picture ya kile ambacho kipo, kwamba kweli je, haya hivi matukio vidogo vidogo vinasababishwa na influence ya watu fulani au kitu fulani. Umenielewa? Na hapo ndipo ambapo mamlaka husika zinapaswa kwenda kufanya uchunguzi kuona kama haya matukio yote ambayo tunazungumza matukio ya waamuzi, tunazungumza matukio ya wachezaji, matukio ya viongozi wa timu kujihusisha na timu zingine na nini. Yaani unakuta mtu anaambiwa ni mlezi wa timu fulani alafu pia ni kiongozi wa timu fulani, ya timu fulani, umeelewa?
Yupo kwenye kamati tendaji ya timu fulani.
Lakini ni mlezi tena wa timu ambao yani yeye ni mlezi wa timu fulani anacheza ligi kuu, alafu pia ni kiongozi wa timu fulani ambao pia anacheza ligi kuu. Sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuchangia kwenye swala la upangaji wa matokeo. Kwa hiyo mamlaka husika zinapaswa kukaa na kuchunguzwa. Lakini pia timu zetu, zipo timu ambazo zinamilikiwa na watu ambao hawajulikani ni wakina nani. Umeelewa? Sasa kwa hiyo sasa hiyo pia inatupa sisi mashaka kwamba leo kuna timu ukiwa ukiuliza hivi mmiliki wa timu fulani ni nani? Unaweza kuumiza kichwa. Hii timu nani anayemiliki?
Na
Zipo timu Tanzania ambazo hatujui wamiliki wao.
ikiwemo
Ikiwemo.
Sasa tukuzitaja si mnazijua?
Mimi sisijui.
Lakini zipo timu ambazo hatuzijui wamiliki wao.
Sasa mtazamaji anayetizama pale kama ni mgeni wa michezo hii leo anatazama dimbani, ukisema tu zipo timu atafahamu vipi sasa kama timu fulani haijui mmiliki wake?
Haya mfano. Sasa wewe mfano leo nikuulize timu gani mfano hapa iko haraka haraka. Unamjua mmiliki wa Singida Black Stars?
Mmiliki?
Wa Singida Black Stars.
Mimi simfahamu hata mmiliki wa Namungo. Kwa hiyo ukiniambia like hata Coast
Kama hivyo hiyo Namungo, Coast timu ya wanachama.
na yes.
Hiyo timu ya wanachama. Hiyo ni timu ya watu.
Alex, na utoe macho hivyo.
No,
Mimi sisitiza katika kile ambacho anachozungumza.
yani Namungo.
Tukitaja timu za wanachama, kuna Coastal Union, kuna Pamba, kuna Yanga, kuna Simba.
Yanga na Simba. Na lakini sasa Pamba sasa hivi sio timu ya wanachama kwa sababu sio kuwa timu ya jiji.
Yeah, okay, sawa, lakini ilikuwa ni wanachama ambao ilikuwa bodi kubwa ilikuwa ni wale watu wa Pamba.
Ya wanachama ndio. Yes. Umenielewa vizuri eh? Kwamba zipo timu ambazo hatujui hata wamiliki wao ni kina nani, kwa hiyo tunasikia sikia tu, tunasikia sikia tu. Sasa hivyo pia vinatupa mashaka, maana ukitaka kufanya uchunguzi kwenye masuala ya upangaji wa matokeo tunaanzia pia hivyo, pia ni viashiria vichunguzwe, hizo timu zijulikane wamiliki wake ni wakina nani na wanafanya shughuli gani na timu zinaendeshwa kwenye msingi gani. Umenielewa vizuri?
Sasa Alex Ngereza.
Ufanyike uchunguzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema hakuna viashiria vya upangaji wa matokeo.
Sawa.
Vipo, lakini hatujajikita kuvichunguza. Nitakuja swala lingine moja tu la mwisho. Zipo ligi duniani zimeweka sheria kwamba kampuni moja au kampuni ambayo inamiliki klabu fulani kwenye ligi hairuhusiwi tena kuwa na inadhamini pia klabu nyingine
Inadhamini ama inamiliki?
Kuweka percent kwa ligi ni
kwenye ligi husika. Umenielewa eh? Au labda mfadhili wa timu fulani kufadhili tena timu zingine kwenye ligi hiyo hiyo.
Hiyo.
Kuna ligi ambazo zinakataza, si ndio eh? Hapa katikati anazungumza mambo ya GSM hapa. Unajua vitu vinavyozungumza sio kwamba havipogi kwenye mpira. Vipo na zipo nchi ambazo zimeweka mpaka kanuni ya kulinda. Umeelewa? Kwamba hivyo vitu visiingiliane. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi watu wanamzungumza GSM kama sijui amedhamini timu nyingi na ni mfadhili wa Yanga. Hayo mimi naweza nikasema ni madhaifu ya kikanuni. Kwamba kanuni, hatujawa na kanuni ambayo inalinda hicho ina limit mtu kuwa mfadhili wa timu fulani kudhamini tena timu zingine.
inamlimit huyo mtu.
Kwa hiyo ni makosa ya kanuni ambayo watu pia wanaweza kupendekeza hiyo kanuni msimu unaokuja ikawepo, kwa sababu hiyo kanuni inawekwa na bodi ya ligi, na bodi ya ligi ni chombo ambacho kinaundwa na vilabu.
Sawa sawa Alex Ngereza.
Lakini kwa
Dimbani. Dimbani.